Huko nchini Misri kunatarajiwa kufanyika harusi kubwa kinoma ya mtoto wa mmoja wa wafanyabiashara mashuhuri pale. Na kwa kuwa huyu anayeolewa ni bintiye wa pekee, huyu mzee akataka amzawadie zawadi ya tofauti na ya kihistoria binti yake. So akaahidi dola za Kimarekani milioni 300 kwa yeyote ambaye atafanikiwa kuleta hazina ya utatu wa mayai ya Malkia Cleopatra ambayo ilipotea kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita huko nchini Misri. By the way, nitakuja kukueleza vizuri haya mayai ya Cleopatra yana maana gani, so don't get twisted. Na ndio hivyo, huyu mzee akataka kuifanya hii kuwa zawadi kwa bintiye, na akaweka donge nono mezani kwa yeyote ambaye atafanikiwa kuyaleta haya mayai matatu mezani. Mchongo bwana unatua kwa mwamba Nolan Booth, jizi la kuaminika lenye masters ya sanaa ya ukwapuaji duniani. Mwamba ni noma sana, so akaamua ku step up kwenye hili dili, kuyasaka haya mayai matatu kisha yapeleke Misri na avute kile kitita cha dola za Kimarekani milioni 300. Sasa ugumu ni kwamba yai moja kati ya yale matatu kwa sasa liko chini ya mamlaka ya makumbusho ya taifa Roma nchini Italia, linalindwa kinoma. Na la pili bwana liko chini ya muuza silaha maarufu na tishio huko Spain, Sotto Voce. Ulinzi wake pia so wa kitoto mzee wangu. Yai la tatu hili hakuna anayefahamu lilipo isipokuwa ni huyu mwamba Booth pekee ndiye anayefahamu lilipo. Patamu hapo. Sasa wakati mwamba Booth anajipanga kuanza hii mission ya kutafuta mayai matatu yapeleke nchini Misri, bad news kwake ni uwepo wa mtu huyu. Well, jina lake anaitwa John Hartley, agent kutoka FBI ambaye anajua namna ambavyo haya mayai yako on demand kinoma kwa sasa since lile dau limetangazwa kule nchini Misri, na anafahamu vizuri kwamba moja ya watu ambao watajitosa kujaribu kutafuta ama kuiba mayai haya ni mwamba Booth. Yuko sawa pia by the way. Booth kweli yupo kwenye hili dili. Sasa leo ndo siku ambayo mission ya kupata yai la kwanza inataka ianze, na polisi macho yao yote yapo katika makumbusho ya taifa hapa Italia, na agent John Hartley is here as well ku make sure kuwa hakuna ambaye ataligusa ili yai. Lakini Hartley baadaye anagundua kuwa kuna kitu hakiko sawa eneo hili, na anahisi pia huenda akawa tayari wameshapigwa kwenye ili yai, maana kila anapojaribu kulitazama ni kama halielewi elewi hivi. Anapojaribu kuhakikisha kwamba ni kweli wamepigwa au la, anagundua kwamba yes, wameshapigwa kitambo. Na ni nani ambaye anaweza kuwa amefanya wizi huu kama sio mwamba Booth? Jamani, jizi kinoma. Hebu imagine, sijui hata limechukua chukuaje yai pale. Da. Lakini mwamba Booth pia na yeye hafla anahisi kama kuna kitu hakiko sawa hapa. Oh, ni Agent Hartley. Amejuaje kama Booth yuko hapa by the way? Kumbe Agent Hartley bwana alikuwa ameshastukia tayari umchongo kwamba Booth atakuwa ameshaupiga ule mzigo na atakuja mahali hapa, na akamtimbia kumuonesha, yo, I'm the boss. So faster polisi wakalizunguka ili jengo na kumdaka Booth kirahisi kinoma baada ya kuwasumbua kwa muda mrefu sana, na yai linatua mikononi mwa polisi tayari kurudishwa makumbusho ya taifa Italia. Shukrani za dhati ziende kwa nani tena kama sio Agent Hartley? Ingekuwa bongo hapa mapicha picha kibao na magazeti kesho, mkombozi apatikana, Agent Hartley. Sasa bwana, leo Agent Hartley akiwa anajipoza taratibu baada ya ile mission kukamilika, hafla anazungukwa na polisi wa Kiitalia na kuwekwa chini ya ulinzi, kwani inasemekana jana baada ya kumkamata mwamba Booth na yeye kulichukua lile yai, eti kumbe lilibadilishwa na likawekwa feki. So lile original ambalo wao lilikamata linaonekana halipo tena, limewekwa feki, na mtu ambaye amefanya umchongo hajulikani kwa sababu Booth naye alishakamatwa. So Agent Hartley yeye ndo anakuwa mshtakiwa namba moja kwenye hili kwa sababu yeye ndiye alikabidhiwa lile yai. Lakini wait, Hartley anawezaje kuwa mwizi wakati yeye ndo anapambana na wezi na hadi ule mwizi akamshika wizi? Sasa wizi nani huyo mwizi kaufanya uwizi mpaka yeye Hartley anaonekana mwizi? Hapana, hapa kuna kitu hapa. Hebu Misa turudishe nyuma. Okay, hapo hapo. Jana wakati Agent Hartley anahifadhi lile yai, kuna huyu askari mbona kama alifunga mlango na akaufungua tena akiwa na kama yai lingine mkononi. Huyu ni nani?
Na mbona kama oh yes, ni Sarah Brack. I knew it. Ni kibaka kuaminika ambaye anatafutwa for years now na ni mpinzani mkubwa sana wa yule mwizi ambaye amekamatwa, na maanisha Mwamba Booth. Sasa huyu bibie unaambiwa ndo noma kabisa, na anaitwa Sarah Brack na hata polisi wenyewe wanamuogopa kinoma. Sasa kumbe na yeye pia ameingia kwenye mission ya kusaka haya mayai ili apige zile milioni 300 dolari za Kimarekani kule nchini Misri, na tayari yuko na yai moja mkononi anasaka mengine mawili. Lo, upande wa pili bwana ndo hivyo, Agent Hartley anakamatwa na kuhisiwa yeye anahujumu polisi, ili hali alikuwa anapambania polisi dhidi ya wizi ambao ulitaka ufanyike siku ile. Alidhani mbaya wake ni Booth pekee, kumbe kuna kiumbe kingine hatari kinoma na jina lake ni Sarah Brack. Haya bana, Agent Hartley ndo hivyo tena anatua gerezani na huku anakutana na Mwamba Booth. Sijui itakuwaje. Kumbuka Booth alikamatwa na Hartley na sasa Hartley amekamatwa kisa Sarah, na Sarah ni mpinzani wa Booth, wakati Booth na yeye yupo gerezani na Hartley, ambaye Hartley anamtaka Sarah na huyo Sarah ni mpinzani wa Booth katika elimination. So Hartley ili ampate Sarah akajisafishe kule polisi kuwa yeye hakuiba ila aliiba huyu Sarah, inabidi amtumie Booth. Na ili kumtumia Booth inabidi amsaidie Booth kupata yale mayai, maana akipata mayai ndo yeye atampata Sarah, maana Sarah na yeye pia itabidi amtafute Booth kwa sababu Booth ndo anafahamu lilipo yai la tatu, maana yeye tayari ana yai moja, la pili liko Spain. Sijui kama hapa tumeelewana. So hakuna namna bwana. Agent Hartley inabidi aungane na mhalifu wa kuaminika Mwamba Booth kumsaidia apate yale mayai ili na yeye aweze kumpata Sarah akajisafishe huko polisi. Mayai yako matatu, moja tayari anayo Sarah, lingine liko Spain na moja anayejua lilipo ni Booth. So itabidi Sarah lazima arudi kwa Booth amfate ili aweze kupata yai hilo la tatu, na hapo ndo Hartley ampate Sarah baada ya Booth kupata hiyo yai la tatu ili alipeleke Misri. What a controversy. Sijui tunaelewana? Yo, huo mtafute mtafute ambao unapigwa humo ndani ni noma sana. Hebu cheki mzigo malizane nao mzee wangu. Kwa wapenzi wa mizigo ambayo ina action and comedy ambao ziko sehemu moja, hii ni one of the best kwa mwaka 2021. By the way, inaitwa Red Notice. Mwanzo pia nilikwambia kwamba nitakuja kuelewesha vizuri kuhusu yale mayai ya Malkia Cleopatra na kwa nini pia inaonekana kuwa na thamani kubwa kiasi kwamba yule bilionea kule nchini Misri anataka amzawadie mwanae siku ya harusi, so akaweka mezani dola milioni 300 kwa yote ambaye atafanikisha kuyapata haya mayai. Well, nadhani simulizi za kumuhusu Malkia Cleopatra wa saba wa taifa la Misri wengi tumeshalisikia sikia ama tunaijua, na namna ambavyo huyu Malkia Cleopatra unaambiwa alikuwa ni kisu chuma mzuri mrembo kiasi kwamba wanaume wote yani ambao walikuwa wanamuona walikuwa wanachanganyikiwa naye, na hata vitabu pia vya kihistoria vimesema hivyo, unajua zile. So katika watu ambao waliwahi kupagawa sana na huyu bibie Malkia Cleopatra ni mwamba ambaye alikuwa ni jenerali wa Kiroma anaitwa Mark Antony, ambaye alifall in love kinoma na huyu bibie, lakini pia baadaye wakaja wakapendana wakawa penzini, na simulizi zao zinatajwa hadi leo kwenye vitabu. Sasa mwandishi wa hii movie ya Red Notice, Mwamba Rawson Marshall, yeye akaamua kutengeneza kisa chake mwenyewe ambacho ni fictional kuhusiana na story ya hawa wawili, kwa maana Malkia Cleopatra na huyu mwamba ambaye alikuwa of course ni jenerali wa Kiroma Mark Antony. Na yeye akatengeneza kwamba huyu Mark Antony alimpatia zawadi Malkia Cleopatra ambayo ilikuwa na thamani sana, ambayo ilikuwa ni haya mayai matatu ambayo inasemekana kwamba alitengenezwa na vito vya thamani ya juu kinoma. So baada ya miaka mingi pia kupita na hata hao wawili pia kuwa tayari wameshafariki, yale mayai inasemekana kwamba yakawa yamepotea, umeshanifahamu. Kwa miaka mingi sana ikapita na baadaye akaja akapatikana, lakini akapatikana mawili, moja likawa halijawahi kupatikana, na ndio hapa akapewa jina kwamba ni mayai ya Cleopatra. So baada ya kupatikana yale mawili pia akawa ameuzwa maeneo mbalimbali, moja likawa halifahamiki hadi leo. Kuna mtu ambaye alikuwa anajua hiyo siri, ambaye kwenye hii movie sasa ndio mwamba huyu ambaye tuko naye, kwa maana ya Booth, akawa anajua lilipo kutokana na historia ya baba yake na vitu kama hivyo. Sasa ndo hivyo kule nchini Misri, dau likawa limetangazwa kwa mtu ambaye atafanikisha kupatikana yale mayai, kwa sababu kuna huyu bilionea ambaye alitaka binti yake kwenye harusi yake aweze kumpa zawadi hii ambayo Malkia Cleopatra wa saba taifa la Misri alipewa na mpenziwe, na kwa sababu jina lake ni Cleopatra, binti yake pia anaitwa Cleopatra, Anataka ampatie zawadi hii ambayo alipewa Cleopatra na Mark Antony. Sasa ndo hivyo akatangaza dau, yeyote ambaye anaweza kuleta haya alete, atampatia dola za Kimarekani milioni 300. Na ndo wanaume hao wakaingia kutafuta huu mzigo, na polisi pia wakajua kwamba mzigo hii inatafutwa kwa sababu tayari ilishakuwa wanaitumia watu wengine, imeuzwa na watu wanaitumia, so wakaona waweze kuzuia uhalifu huu usiweze kufanyika. Sasa ndo utamu wa movie yenyewe. By the way, utatu wa Dwayne Johnson The Rock, Ryan Reynolds pamoja na bibi Gal Gadot ni noma sana kwenye mzigo. By the way, this guy Ryan Reynolds ni noma sana. Yani yuko fun kinoma. Kila muda unatamani kuona sini yake, namna ambavyo pia anazungumza maneno yake mpaka wanasema haya yapo kwenye script au yeye mwenyewe amejiongeza. Na kama yapo basi huenda ameandika kulingana na Ryan alivyo, na kama kajiongeza basi well played yeye ambacho pia amekifanya kwa mwamba Ryan Reynolds. Movie hii pia tuko nayo ofisi zote za Fahamu, unaweza pia ukaja tukaweza kupatia, iwe ni Lala mtaa wa Arusha, Magomeni Mikumi au Manzese Tip Top. Picha picha haya kama kawaida ni Mr. Pro, mimi ni the one and only Rahul Pange Pange Junior. Oya.